Mizewei, mambo vipi?
Poa.
Bwana, unaenda kwa face ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast kama player, lakini pia kwa niaba ya wachezaji wenzako tuambie, wachezaji mmejiandaje kuwapa furaha wana Simba kwenye dimba la Mkapa?
Mimi naweza kusema kwamba tumerejea leo mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Kwa hiyo na imani kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo huo, pamoja na mimi mwenyewe nikiwemo, anajua umuhimu wa mchezo huo. Kwa hiyo nadhani maandalizi yatakuwa mazuri kuelekea katika mchezo huo, na sisi kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo huo na ndio mchezo wetu wa kwanza tunacheza nyumbani, tunahitaji pointi 3 ili kuweza kujiweka katika vizuri katika kundi. Kwa hiyo na imani maandalizi yatakuwa tu mazuri kuanzia hivi leo.
Tumezungumza na Serge Pascal Wawa, ni Ivorian huyu na anawafahamu na amewahi kupita pale. Amezungumzia namna ambavyo wanacheza, wanatulia na mpira, wanacheza kwa technique sana. Ukiangalia namna ambavyo amezungumza Wawa kwa kutokana na hiki ambacho wanachokifanya Mimosa sasa wanapokuwa uwanjani na Simba, unadhani kutakuwa na tofauti gani kati ya mchezo huu na mchezo wa mara ya mwisho wa kombe la shirikisho ambapo mliwatoa Red Arrows nyumbani kwao?
Mchezo wa makundi ni tofauti na mchezo wa knockout unavyokuwa, kwa sababu mchezo wa knockout unavyokuwa tunatafuta tu kuweza kushinda mchezo mmoja na kwenda katika hatua nyingine, lakini huu mchezo wa makundi unakuwa ni mchezo wa technique, kwa sababu kila mchezaji, kila timu inahitaji point. Kwa hiyo na imani mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni tunakwenda kwa face timu nzuri na tunawafuatilia katika ligi yao wanaongoza. Kwa hiyo na imani itakuwa ni timu nzuri kama alivyotangulia kusema Wawa, lakini na sisi tuna maandalizi yetu tunayafanya kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huu.
Kapombe, wanasimba wanafahamu mlitolewa katika ligi ya mabingwa na mmekuja katika shirikisho. Mipango yenu ikoje ili mwaletee wanasimba furaha ile ambayo walikosa wakati katika klabu ligi ya mabingwa?
Mimi nadhani tuliweza kukosa nafasi ya kuweza kufika katika group stage katika Champions League, lakini na imani hii imetupata tena katika Confederation, tupo katika hatua ya makundi, lakini tunajua timu kama klabu na sisi kama wachezaji tuna malengo yetu, na malengo yalikuwa ya kufika katika Champions League hatua zilizokuwa za juu zaidi, lakini hiyo tunarudishia kwa katika mashindano haya, na tunahitaji sasa kufanya vizuri ili kuweza kufikia katika hatua zile ambazo tulizozipanga mara kwanza.
Shukrani.
Asante.